Ya ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena kwenye channel yako ipendwa ya TzSpy TV niweze kukuletea taarifa zinazo toka kwa siku ya leo. Siku ya leo hii nimepata taarifa moja ya kusikitisha kutoka mkoani Tabora. Inasema kwamba watu 9 wanunuzi wa viungo vya binadamu wamekamatwa huko Tabora kwa tuhuma hizo za kuuza viungo vya binadamu. Jeshi la polisi limekamata mtandao wa watu 9 ambao wametajwa kuhusika na tuhuma za mauaji pamoja na kuendesha biashara ya mauziano ya viungo mbalimbali vya mwili wa binadamu. Mmoja wa watuhumiwa ameeleza huwachoma watu na kitu chenye ncha kali shingoni na kukinga damu, ambapo hununuliwa kwa shilingi 600,000 kwa chupa. Pia hunyofoa viungo ikiwemo sehemu za siri na kupeleka kwa mganga. Habari zaidi utaipata hivi punde, nitakuletea kitakachoendelea kuhusu hii kesi ya watu 9 waliokamatwa huko Tabora wakiuza viungo vya binadamu kwa kuwachinja kikatili. Ila jeshi la polisi mpaka sasa hivi limeshawatia mbaroni na kuweza kuwahoji na wameweza kupata taarifa hii kwa ufupi zaidi. Habari nyingine iliyokiki siku ya leo ni kuhusu kesi ya Mbowe. Upande wa mashtaka wamefunga ushahidi, ambapo wamesema kwamba upande wa mashtaka kesi ya Mbowe ya kuhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti huyu wa Chadema pamoja na wenzake watatu wamesema imemalizika ushahidi. Ni baada ya mkaguzi wa polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Temeke Tumaini Swila aliyekuwa shahidi namba 13 kumaliza ushahidi wake. Wakili wa serikali Robert Kibando ameieleza mahakama wamefunga ushahidi, akisema baada ya ushahidi wa shahidi huyu wa 13 tunaialika mahakama yako chini ya kifungu wa bana moja kipengele cha kwanza cha sheria ya uhujumu uchumi 2019 ione washtakiwa wote wanne wana kesi ya kuhujumu uchumi, hivyo hatua nyingine kwa ajili ya kujitetea ifuate. Hizi ndo habari nilizozipata na ndo habari kubwa nilizozipata muda huu. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji, uendelee kupata taarifa nyingi zinazotoka na kusambaa kwenye hii channel yako pendwa ya TZ.